Nikiripoti kutoka hapa Zanzibar katika uwanja wa New Amaan Complex Karume, uwanja pekee ambao mabingwa wa ligi kuu Tanzania bara, mabingwa wa ngao ya hisani Yanga SC leo wanacheza mchezo wa marudiano na timu ya CBE mara baada ya Yanga kushinda mchezo uliopita ugenini kwa goli 1. Mchezo huu utachezwa mida ya saa 2:30 usiku katika saa za Afrika Mashariki kwenye uwanja huu wa New Amaan Complex Karume katika mchezo wa ligi ya klabu bingwa Afrika, huku mahasimu wa Yanga kutoka Tanzania Simba SC na wao watacheza mchezo wa marudiano siku ya kesho na Al Ahli Tripoli katika kombe la shirikisho mara baada ya mchezo wa kwanza kutoka sare. Hii ni Kasomo TV, endelea kwa karibu na Kasomo TV, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment uwe wa kwanza kupata taarifa kila zinapotoka. Mpenzi wa soka na mshabiki wa Yanga, uwanja huu umetulia sana na mashabiki wameshaanza kuingia. Kweli hii mechi ni kubwa sana, na mashabiki wa Yanga naona kuna ambao wamesafiri kutoka Tanzania bara mpaka Zanzibar kwa ajili ya mechi hii tu. Wengine wameingia tangu wiki iliyopita, na nikukumbushe, jana usiku Yanga walifanya mazoezi yao ya mwisho kwenye uwanja huu. Bila shaka sasa watakuwa wameshauzoea. Lakini pia unakumbuka kulikuwa na fununu kuwa huu mchezo hautachezwa hapa Zanzibar na badala yake utachezwa Tanzania bara. Ikadaiwa ombi la Yanga huu mchezo kuchezwa Zanzibar lilikataliwa, lakini uongozi wa Yanga umejitahidi na leo kama unavyoona tupo hapa tunasubiria tu kipute kianze. Mtazamaji wa Kasomo TV, sasa nakwenda kukuletea listi ya wachezaji wa Yanga ambao wataanza leo katika kikosi alichokichagua Master Gamondi. Leo ni siku ya mauaji. Leo Yanga wanakwenda kutuonesha pira la kimataifa. Yanga wanakwenda kuonyesha ukubwa wao wakiwa nyumbani. Vital O aliondoka na kapu la magoli 10 hapa Tanzania, na leo CBE sijui ataondoka na kapu la magoli mangapi. Cha kufanya ni kusubiria tu na kutazama mchezo mzuri. Lakini kabla sijakupa listi, tunafahamu kuwa Yanga walianza kuisaka tiketi ya kucheza klabu bingwa kwa nguvu sana. Tuliona msimu wa mwaka juzi Yanga walifika fainali ya kombe la shirikisho na kuwa washindi wa pili katika kombe hilo. Lakini pia msimu wa mwaka jana tumeona Yanga wamefanya vizuri kwenye kombe la klabu bingwa Afrika mpaka kufika robo fainali kwa mara ya kwanza, huku wakitolewa kwa matuta na klabu kutoka South Africa Mamelodi. Lakini katika mchezo huo Yanga walicheza vizuri sana, ilibaki kidogo tu waingie nusu fainali. Msimu huu Yanga wameanza vizuri na tunaona kabisa jitihada zao. Mchezo wa kwanza katika kutupa karata ya klabu bingwa wamemfunga Vital O goli nyingi pale Chamazi Stadium na pale Benjamin Stadium, jumla zikiwa ni goli 10. Lakini pia timu hii ya CBE ikapokea kichapo cha goli 1 nyumbani kwake. Hivyo leo pia sio ajabu, kama kawaida yao Yanga watamfunga goli nyingi CBE kama asipokuwa makini. Nikukumbushe mtazamaji, kwenye maandalizi ya mchezo huu alikaliliwa Ally Kamwe akisema kuwa mara ya mwisho kuona hali kama hii leo walionayo wachezaji wetu, magoli alianzia 4 na kuendelea. Naye beki wa Yanga mzawa wa Zanzibar Baka akasema anatamani kuandika historia ya kuipeleka timu yake hatua ya makundi. Lakini pia akasema hapo awali alikuwa anaangalia mpira wa ligi ya mabingwa kwenye TV. Leo hii watu wanakuja kumtazama yeye. Akasema anafarijika sana kuona ana jukumu zito la kuhakikisha anaisaidia Yanga kufikia malengo. Naye kocha mkuu wa Yanga Miguel Gamondi akasema mechi iliyopita walikosa nafasi nyingi, lakini kama kocha kukosa nafasi hutokea. Muhimu ni kuwa na timu yenye uwezo wa kutengeneza nafasi nyingi. Ukweli ni kwamba lazima leo watumie nafasi zote watakazozipata. Hataki kuwapa wachezaji pressure kisa kukosa nafasi nyingi. Anajua watacheza kwa utulivu, lakini muhimu ni kuhakikisha wanatumia nafasi zote watakazopata.
Klabu ya Yanga pia ilipata nafasi ya kushiriki shughuli za kijamii kwa kutoa mahitaji muhimu katika madrasa ya Swifati na Bawia kwa Msolopa Kilimani hapa Zanzibar, ikiwa ni mwendelezo wa utamaduni wao na kurejesha kwa jamii. Lakini pia kama kawaida yao, leo pia wameweza kunywa supu kama kawaida. Supu itawasaidia kuongezea nguvu, lakini pia kuhamasisha kwa ajili ya kushinda mchezo huu. Mtazamaji wa Kasomo TV, kocha Gamondi akiwa hapa Zanzibar ametaja listi ya wachezaji ambao ataanza nao. Kama kawaida, golini atasimama Diarra Mdaka Mishale, namba 2 ni Azizi Andambwile, namba 3 atasimama Mwamnyeto, kisha namba 4 atasimama Dickson Job, alafu namba 5 atasimama Baka Askari kabisa, kisha namba 6 atasimama Mkude, alafu namba 7 atasimama Aucho, kisha namba 8 atasimama Musonda. Kisha wanaofuata mastaa ambao watakuwepo leo kwenye kikosi cha kwanza ni Max Nzengeli, Mzize, Pacome na Aziz Ki. Watakao kuwepo benchi ni Chama, Mudathir, Msheli, Kibwana, Dube, Baleke, Abuya na Sure Boy. Hicho ndo kikosi kitakachopambana na timu ya CBE leo saa 2:30 usiku katika uwanja wa New Amaan Complex Karume hapa Zanzibar. Hivyo wapenzi wa kandanda Tanzania na mashabiki wa Yanga, mkae tayari kutazama mchezo mzuri wa Yanga na mkae tayari kuona magoli mengi kutoka kwa Yanga leo kama kawaida yao. Wao ni wazee wa goli 5-5. Lakini pia tunafahamu kuna goli la mama, goli la Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, ambapo katika michuano yoyote ile ya kimataifa kunakuwa kuna milioni 5 kwa goli moja ambayo ameitoa Mama Samia, na Yanga wameshaanza kujizoelea milioni kadhaa huko nyuma. Baada ya kuifunga Vital'O walichukulia milioni kadhaa na waliifunga goli 10. Kwa unaweza ukapiga mahesabu kwa goli 5 mara 10 ni shilingi ngapi? Ni kama milioni 50. Lakini pia wakaja wakaifunga CBE kule kwao Ethiopia goli 1, kwa hiyo wakaondoka na milioni 5 taslim. Lakini leo Zanzibar wanakwenda kuwafunga goli nyingi, na tutegemee hilo kwa sababu wataweza kujinyakulia mamilioni ya hela sana, ukihesabu goli moja la kule Ethiopia na ambayo watayafunga leo zitakuwa ni goli nyingi, kwa sababu Yanga wapo nyumbani na tunafahamu kabisa Yanga wakiwa nyumbani huwa wanaonyesha mchezo wa kitofauti kabisa. So tutegemee maajabu mengi na goli la mama litalipa, na tumpigie saluti mama kwa kuendelea kuhamasisha michezo hapa Tanzania. So tuungane na mimi mida saa 2:30 usiku kukuletea live mechi kati ya Yanga dhidi ya CBE, mechi ambayo ni mchezo wa marudio wa klabu bingwa Afrika, na mchezo wa kwanza Yanga ilishinda kwa goli 1, na leo tutegemee maajabu mengi kutoka kwa Yanga. Endelea kuwa karibu na Kasomo TV, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment uwe kwanza kupata taarifa kila zinapotoka.